Wana tukumbuke wakati ligi inapomalizika ndio mwanzo wa tetesi za usajili, na sasa kwamba taarifa zinaeleza kwamba Beno Kakolanya sasa anahusishwa na dili la kuingia Singida Big Stars. Ewana, na inasemekana kwamba kwa kuwa Simba walishindwa kumuongezea Beno Kakolanya mkataba, na sasa Singida Big Stars wamepanga au wameshamsajili Beno Kakolanya kwa muda wa miaka 2 kwa lengo la kuziba pengo la Metacha Mnata, ambaye yeye Metacha Mnata aliona ni vyema akitimkia kule viunga vya Yanga, na sasa Singida Big Stars wamemnasa Beno Kakolanya, wapo kwenye rada zake na wanataka aweze kumsajili aweze kutumikia katika klabu ya Singida Big Stars kwa muda wa miaka 2, huku tetesi zikiwa zinaendelea baada pia ya Faisal kuweza kutimkia katika klabu ya Azam. Bado mambo ni moto, na sasa tunasubiria kwa upande wa Yanga, Yanga pia na Simba kwa pande zote mbili wanatuahidi kwamba usajili wanaoenda kuufanya ni usajili wa hatari, usajili wa kupasua dunia. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally alipokuwa akizungumza kwamba usajili anaokwenda kuufanya ni usajili ambao wachezaji akiwaleta, akiwaweka kwenye bahari, basi bahari inapasuka, inapasuka pande mbili. Kwa upande wa Yanga pia wanasema wao wachezaji wanaoenda kuwaleta ni balaa balaa. Pia upande wa Yanga ambapo Mayele pia anahusishwa na timu nyingi, tusubirie kipi kitatokea. Tetesi za usajili zimeshaanza kama tunavyojua, Yanga tayari kashakuwa bingwa wa msimu huu 23, 22, 23. Sasa tusubirie tuweze kupata vitu vingine vitamu. Hii ni Jepson Report, vitu zidi kujuza mambo mbalimbali na taarifa nyingi zinazotokea kila siku. Tetesi za usajili hapa hapa kila siku.